Good leadership is listening to the people. Listen to them because hao ndio unaongoza, na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa na uwasikize vile wanaona. Na watu si wendawazimu, watu ni watu. Watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli, kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wameerevuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imechanua watu zaidi, wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. Kwa hii serikali hii, mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija ngamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta, tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt, and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country, and we'll continue uniting our people. And there is nothing we can do about that because that is what all regions do. Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me. Because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli, kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wameerevuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imechanua watu zaidi, wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama hunipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamehe. Because ukweli ni kitu ya maana sana. Na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli.
Just because you are making it there does not mean you'll make it everywhere.
On this other side.
God has given people talents and skills. And those talents and skills, they are unique to you. So you might see Morara doing something really well, and you actually think you can do it. And when you try, you fail miserably. That's why I even tell business people, don't go into a business because somebody else is doing it. The same with artists. Don't go into politics because KJ went there or because Jalango went there.
Sabina Chege, Lesuuda.
Think very keenly about how well you can do. For example, I feel Hussein is a wasted mind in State House. He's doing really well as a journalist, but now he's in State House. They have him doing the wrong job for the wrong people who don't care about his... Hussein, a brilliant guy, but now look at the things he has to do. Look at his response to my... You know, he is at an impossible place. Yeah? He's found himself in this position where you are really bright, you feel you can offer a lot to this government, but it's not needed. You know, you go into government thinking, oh, I'm a lawyer.
I'm going to give them really good advice about how to do things the right way.
Structure legal system, put them in place.
Yes. Then you go into government, you realize your legal advice is not even needed. They have already decided what they want to do. They just want you to facilitate it to be done. That's why people like Professor Githu Muigai, brilliant guys, left government. He resigned from being AG because, you know, sometimes intelligent people are also impatient. You cannot sit and stay where you are useless.
You are explaining a lot of things about me.
My father drinks a lot. My father drinks a lot. But in his drinking, he's very wise. There's something he has written on the wall of his bedroom. Inasema hivi: "When your absence is not felt, your presence is not needed."
Oh. When your absence is not felt, then your presence is not needed.
Yeah. If Hussein leaves government today, will they miss him?
They won't.
Yeah. So I see very brilliant people in government who I knew before they went into government. I know what they stand for. I know how bright they are. I know how much value they can add on that government, but they can't.
Kuna kitu.
They cannot. There's a lady who has been appointed, I think Kenya Tourism Board, June Chepkemei.
Yes. A young lady.
Yeah, June Chepkemei. Extremely brilliant lady. But working for a government that is extremely corrupt. Those are people that, and young people actually, those are people that can offer a lot of value to our government and to the future of our nation.
Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government. And it pains me to look back in Soweto slums, Kibra slums, to look back in Central Region, Nyanza Coast and everywhere else, to see that child who has been sent away because he lacks only 5,000 to pay for day schooling in a secondary school, sent because of 5,000. I'm so pained to see that child who's stuck in hospital cannot be treated because they lack money.
Huyu Kalonzo Musyoka mnayemtaja, jambo la kwanza hajawahi lala seli hata siku moja. Na mimi nilikuwa natamani kujua seli ambayo Kalonzo Musyoka amewahi andikishwa OB kwamba ameshikwa. Sababu kuwa mpinzani wa kupinga serikali, hata juzi Trump alipigwa risasi ya kichwa. Usichezee neno upinzani. Na upinzani haipatikani kanisani. Upinzani inapatikana jela. Kiongozi wa upinzani unapatikana kwa kupigwa. Kiongozi wa upinzani inapatikana kwa kula tear gas. Nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ako jela. Nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anakula tear gas, ameinama kamkunji namna hii anapigwa tear gas. So mnapoongea kuhusu upinzani, tutafute maana ya upinzani ni nini. Upinzani ni kuzuia serikali kunyanyaza mwananchi kwa hali yote.
Ruto, juzi wakati tulikuwa na wewe Kisumu, ulituambia kweli wale watu wenye uliua tangia uingie uongozi mpaka saizi, wale watu wenye uliua ulikubali na ulitii na ukainua mkono kuwa umekubali tuwatafutie majina, tuandike majina zote, tukuletee ufanye compensation. Up to now, that is what we are looking for, na majina tunazidi kutengeneza ili ufanye compensation kwa wale watu wenye uliua tangia uingie kwa uongozi hii. Ruto, you are the commander, you are commander of the Armed Forces Kenya hii. Ulisema kuwa mambo yote yaliisha, watu wasameane, hakutakuwa na abduction, hakutakuwa na arrest, hakutakuwa na intimidation. Ruto, mpaka saa hizi, for your information, there is still some incompetent, useless, stupid, rogue bugger, stupid police officers. Being police officer does not mean you are above the law. Being police officer does not mean you are the law. Everything, because you are employed within the law, fanya vitu kulingana na sheria. Take this to bank, Mr. Museveni. Babu Owino is not a character.
Babu Owino is a leader. Babu Owino is not a Ugandan. Babu Owino is a Kenyan. Babu Owino does not use banana constitution in Uganda. Babu Owino is using our current open constitution in Kenya. So Museveni, kindly keep off Kenya affairs.
So this guy called Olusegun Obasanjo, who is here in our country, whose interest is he representing? Now we are told there is going to be a government of national unity. Unity for who and in whose interest? After all, Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto are part of the problem in this country, in a sense that they are negotiating to eat on top of the dead bodies of our comrades that have been martyred by the state. So we hope that they will announce that government of national unity as they think. That will help us to mobilize on the streets on.
Ruto, ni kama hatusikizi bwana. Tunasema aje? Kwa nini hujashika huyu mtu mwenye amekuwa akituua? Kwa nini hujashika huyu sniper mwenye tumemuona kila mahali akitushika, akituua? And then you are here pretending ati oh, sijui umefuta cabinet, alafu unaanza tena kurecycle watu. We are not stupid na sisi sio waoga. Sasa Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Siku za mwizi zimeisha.
And we are telling President Ruto and his rotten system that we want all the demands that we are asking him to do, because by calling the opposition to come and share power, that is not what people have been demanding for. We are demanding good governance. We are demanding good quality education and free. We are demanding good health care. We are demanding equal distribution of the country. The solution is justice, and when we get justice, we'll have lasting peace. Comrades power! Power! Comrades power!
Power! Kwanza ningependa kushutumu kwa vikali serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu ya mauaji ya kiholela ya vijana wetu zaidi ya 50 ambao waliuliwa wakiwa kwenye maandamano across the country. Na kazi moja ya serikali ni ku make sure wananchi wako salama. Kwa hivyo hiyo pekee inatosha serikali ya William Samoei Ruto kujiuzulu.
Kweli?
Walisema hawatapandisha ile nini ya mafuta, so wamepandisha from 18 to 25. Kwa hivyo hii mambo tunasema ati finance bill iliwekwa kando ni uongo mtupu. Appropriation bill inaendelea na zile ushuru ambao wananchi walikataa already wameziweka kwenye bidhaa muhimu. Kwa hivyo mimi naambia vijana, naambia wananchi wa Kenya, usiweke bendera mbali, mapambano bado yanaendelea.
Tuesday.
Tuesday ni Tuesday. Asante sana.
I'd like to join other Kenyans in saying that we reject any so-called government of national unity that seeks to bring together corrupt politicians, that seeks to bring together people who have been accomplices in these problems, in this exploitation that has been part of our country since independence. We like to say that these protests will go on. We like to say that this campaign will go on until Kenyans receive what they justly deserve, and that is a life of dignity, and that is a life that gives them freedom to express themselves. We'd like to say that Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
Mwizi.
Development expenditure has been cut by over 20%, while recurrent expenditure, which is where they steal from, has been cut by, I think, around 2%. And so we have not won anything yet. We are only getting started. And so Tuesday is the day when we go to make those initial demands that were made by the masses when this process began.